Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ambapo unawaona ama unashuhudia gari hizo ziko kwa wingi kweli kweli, lakini yote kwa yote ni jinsi ambavyo moja kwa moja mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans ambao tayari wamekwisha kuwasili hapa Rusumo, mpakani kwa mpaka wa Tanzania na nchi ya Rwanda, kama ambavyo unashuhudia maandalizi yaliyopo hapa ni kuona namna gani ambavyo wanaingia katika system ya kwenda kupata kila kile ambacho kinaeleweka, lakini pia kwenda kushuhudia mchezo ambao kimsingi mambo yanakwenda mazuri. Tupate kuzungumza kidogo na wanetu ambao wako hapa. Bana, vipi ndugu yangu? Kama kawaida.
Poa mwanangu. Naitwa Kanuda Mangua Kirubo.
Wewe umetokea wapi?
Mimi natokea Dar. Ndio.
Experience yako safari ya takriban masaa kama 20 na kitu hivi.
Nampa mwananchi, mimi naendesha lori tu, sio shabiki sana. Mimi ni mwananchi.
Kama hiyo haina shida. Unajisikiaje?
Najisikia fresh, mimi ni mwananchi vile vile, ila siendi kwenye mpira, naenda kwenye issue zangu za kikazi zingine. Kwa hiyo najisikia furaha, naombea ushindi tu wana Yanga.
Umejisikiaje kukutana na wenzako mashabiki?
Najisikia furaha, nimeenjoy na wapinzani wetu hapo wana Yanga. Oh, mwana Simba njoo wape taarifa wala waombee bana kwamba vipi huku wakashinda au maana wewe baada ya kwenda Zambia umekuja Rwanda. Washinde bana.
Kimsingi mimi nazungumza kama Mtanzania. Tunapokuwa nje ya Tanzania tunazungumza utaifa wetu. Simba ni timu ya Tanzania, Yanga ni timu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nawaombea Simba washinde na Yanga washinde. Mwisho mwishoni tufike fainali tukutane Simba na Yanga katika mashindano makubwa, itakuwa ndio furaha yangu hiyo. Tukutane Simba na Yanga. Lazima mpigwe. Hiyo lazima mpigwe.
Mpigwaje kwa mfano?
Yeye ndio lazima mpigwe.
Kwa kikosi chetu? Wewe ogopa. Ni sasa hivi ni mwendo wa 5 tu. Na usitegemee kama kuna namba 9 ndo atakayefunga. Yoyote anakukanda. Awe sijui Zouzoua, awe Watohola, wote wanakukanda tu. Ni mwendo wa 5G. Kama kawaida. Hapo tuna njaa.
Kama timu na mashabiki wa Young Africans ambao wamekutana hapa mpakani.
Kwa kweli nimefarijika sana na nimefurahi. Yaani ni upendo ambao Watanzania inabidi tuuendeleze. Mambo mengine haya ni nje, tunapokuwa Tanzania hapa Simba na Yanga, tunapokuwa kwenye timu za kimataifa tufanye mambo kama haya. Na tumefika hapa tumeungana kanda ya Ziwa. Mimi nimetoka Mara huko kwa wazee wa Kichuri, nimekutana na watu wa Mwanza, wa Geita, wa nini, nimevaa jezi.
Sehemu ya msafara wa
Ni sehemu ya msafara, lazima nifike Rwanda.
Unakwenda kwa ajili ya mechi?
Kwa ajili ya mechi.
Umetoka na Ziwa Kichuri. Experience iko namna gani?
Kabisa.
Uko pengine peke yako ndani ya gari ambalo lina mashabiki wengi wa Young Africans.
Hakuna shida yoyote. Yaani ni furaha, kicheko na amani zaidi ya maelezo ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Eti my heart. My heart.
Hani.
Tuko na bebe.
Mke wako akusumbue kuomba mimba. Mke kama ni haina shida. Zambia wajiulize wamepeka gari ngapi? Zambia wamepeka gari ngapi? Waulize. Wamepeka gari ngapi?
Sio Costa, mpeleka mabasi.
Wamepeleka mabasi mangapi? Mangapi? Yale ya kudownload? Ya kudownload au ya bandia? Sisi anaonekana.
Umesikia? Kuna tofauti kubwa sana ya haya mataifa mawili. Sawa sawa. Tunapoongelea Rwanda, tunaongelea East African Community. Umenyelewa? East African Community tuna mahusiano yetu ya kuingiliana ya haya mataifa. Zambia kuna mfumo wao tofauti, ile ni ECOWAS. Kwa hiyo kule kuna mpaka oma chanjo homa ya manjano na nini na nini. Huku tunaingia tu, huku ni kwetu. Umenyelewa? Ndio maana tumeingia, umesikia? Umenyelewa? Kwa hiyo naweza kuambia kingine. Kingine nataka niwaambie. Nataka niwaambie, umesikia? Nataka niwaambie watu fulani, watu hawafahamu. Kwanza Kigali lazima watu wafahamu nature ya mji wa Kigali. Kigali ni mji wa kitalii. Umeelewa? Huu ni mji wa kitalii.
Sawa sawa. Unapokuja Kigali unakuja kutalii. Kwa hiyo tunapokuja Kigali tunakuja kutalii.
Huyu kafuata
Kwanza mazingira, nature, mazingira ya Kigali. Kigali ni mji msafi. Sasa Ndola kama Morogoro tu. Nakwambia hivi. Ndola sina Ndola, nimekuja Kigali. Lakini hii hapa inaitwaje? Inaitwa Mnyama in Kigali.
Mnyama
in Kigali ndio hii hapa hii.
Sasa wewe mnyama in Kigali kwa nini usiende?
Mnyama kwa nini akimbia?
Umesikia? Nikwambie. Ngoja kitu moja, umesikia? Nikwambie. Duniani kuna miji. Duniani kuna miji. Umesikia? Duniani kuna miji. Lakini kuna Paris. Duniani kuna miji, alafu kuna Paris. Waambie wenzako waelewe. Duniani miji iko mingi. Alafu kuna nini?
Hujataka kuhangaika na Ndola.
Mimi naenda Paris.
Ndola utaendaje? Ndola hawezi kaenda.
Tulie basi, sogea taratibu, mmoja mmoja. Wote tutazungumza vizuri. Wote tutazungumza vizuri.
Yaani huyu Kolo alichofata amefata mji.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.